Kwamba mkoa wa Mwanza unakuwa na timu zaidi ya moja inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Makampuni na mashirika mbalimbali yameombwa kujitokeza kuzipiga jeki timu zinazoshiriki ligi daraja la tatu ili ziweze kumudu gharama ya kushiriki katika michuano hiyo. Timu zinazoshiriki ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa zinakabiliwa na mzigo mkubwa wa gharama za uendeshaji wa ligi zinazobebwa na mashabiki kwa kuchangia, wakati kuna makampuni ambayo yangeweza kuwa msaada mkubwa kwa timu hizo. Mwanamichezo wetu Elitruda Chami anatupasha zaidi asubuhi ya hii leo.
Ligi daraja la tatu ndio msingi imara wa kupata wachezaji mahiri kwa ajili ya kuvichezea vilabu vya ligi ya juu ikiwa ni pamoja na timu ya mkoa husika. Katika miaka iliyopita mkoa wa Mwanza ulisifika kwa kutoa wachezaji bora ambao baadaye walikuja kuwa msaada kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kutokana na kuwa na timu bora ya ligi daraja la tatu, lakini sasa hali hiyo imekuwa kinyume chake.
Unajua mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa sana na si mkoa ambao wa kuweza kushirikisha timu moja kwa upande wa ligi kuu au timu moja upande wa ligi daraja la kwanza hata daraja la pili. Tuna uwezo wa kuwa na timu zaidi ya tatu kwenye ligi kuu. Tanga imeweza, kwa nini sisi tunashindwa? Lakini tatizo kubwa ni kwamba unajua mpira ni gharama, inahitaji sana wachezaji wapate motivation kubwa sana.
Vijana kuanzia chini ndio msimamo ambao, kwa sababu vijana unapokuwa nao chini ni wepesi kufundishika, ni wepesi kukubali na kuja mazoezi kila mara, lakini huwezi kumfundisha mtu tayari ameshakuwa mtu mzima.
Swala la waamuzi wa soka kuchezesha mechi kubwa zinazowazidi uwezo. Makocha wanakiomba chama cha soka mkoani Mwanza MZFA kuliangalia upya swala hilo.
Wao wanaangalia MZFA ni waamuzi gani ambao wanaweza kuchezesha hizi mechi tofauti na wale matrainer wakachezesha mechi kubwa kama hizi za ligi daraja la tatu.
Kiwango chake kiko chini. Mimi nasema angeanza kwenye mashindano madogo madogo akachezesha ile wakikomaa vizuri wanaendelea huko.
Kwa upande mwingine, viongozi wamelalamikia uhaba wa viwanja vya kufanyia mazoezi na mashindano jijini Mwanza.
Kwa sababu sasa hivi timu kama timu zinajitegemea. Timu inaingia kambini, watu wanachangishana kuja uwanjani, watu wanachangishana walipo wachezaji, watu wanachangishana, bado kulipia uwanja, tunalipia uwanja. Sasa MZFA mimi nilikuwa nawashauri kwamba ligi daraja la tatu inapoanza wanaenda kwa wadau, wanaenda kwenye makampuni, wanaomba ufadhili, unaweza wakapata.
Katika mchezo wa ligi daraja la tatu, timu za Mwanza Terminal na Copco FC zilimudu kwenda sare ya kufungana bao 1-1, na kwa matokeo hayo timu ya Polisi FC bado inaongoza ligi hiyo kwa kujikusanyia jumla ya point 10. Sports Lady Elitruda Chami, Star TV, Mwanza.